Acha niangalie. Ya, dada Sonia anasema yeah, I can't join in the lesson today.
Mhm.
Yeah, hajasema sababu bado. Sawa, tutaendelea tu hapa. Tangazo la nyumba, tangazo la nyumba. Tutaangalia tena makala haya kuhusu matangazo ya nyumba, halafu tutajadili ni tangazo gani tunapenda sana. Okay, nyumba ya familia katika mtaa wa Kiserian. Tutasikiliza kwanza, halafu tutasoma. Nyumba ya familia katika mtaa wa Kiserian, kilomita 22 kutoka jiji la Nairobi. Iko katika kiwanja cha ekari moja. Nyumba hii ni ghorofa moja. Nyumba hii ina ghorofa moja, ina sebule mbili, jikoni na vyumba vitatu vya kulala. Ina bafu mbili. Nyumba hii haina fanicha yoyote. Nyumba ina roshani kubwa upande wa chumba kikuu cha kulala. Nyumba ina umeme na jenereta na gereji ya magari mawili. Nyumba hii iko karibu na bustani kubwa na maduka mengi. Barabara ni nzuri na kituo cha matatu kiko kama mita 100 kutoka nyumbani. Kodi ya nyumba ni shilingi 40,000 au dola 400 kwa mwezi. Malipo ya awali ni shilingi 40,000. Utalipia umeme na maji. Sawa, asante kaka Arpad, unaweza kusoma tena tafadhali?
Nyumba ya familia katika mtaa wa Kiserian, kilomita 22 kutoka jiji la Nairobi. Iko katika kiwanja cha ekari moja. Nyumba hii ina ghorofa moja. Ina sebule mbili, jikoni na vyumba vitatu vya kulala. Ina bafu mbili. Nyumba haina fanicha yoyote. Nyumba ina roshani kubwa upande wa chumba kikuu cha kulala. Nyumba ina umeme na jenereta ya gereji ya magari mawili. Nyumba hii iko karibu na bustani kubwa na maduka mengi. Barabara ni nzuri na kituo cha matatu kiko kama mita 100 kutoka nyumbani. Kodi ya nyumba ni shilingi elfu no, ni shilingi 40,000 au dola mia au dola um, how do we say this 400?
Dola 400.
400, 400 kwa mwezi. 40,000 was okay. Ish 40,000. Malipo ya awali ni dola shilingi 40,000. Utalipa umeme na maji. Utalipia
Asante sana, asante sana.
Utali.
Utalipia umeme na maji katika nyumba hii. Asante. Sawa sawa, tutaendelea hapa. Nitauliza tu maswali kuhusu nyumba hii ya Kiserian. Nyumba hii nitauliza maswali kuhusu nyumba hii ya Kiserian. Hebu tuone. Vizuri. Basi tuangalie hapa. Kaka Roja, nyumba hii ya Kiserian ina sebule ngapi? Nyumba ya Kiserian ina sebule ngapi?
Nyumba Kiserian sebule mbili.
Ina sebule mbili. Asante sana. Vizuri.
Two kitchens.
Kaka Arpad, je, nyumba hii ina gereji?
Two.
Ndio, nyumba hili ina gereji ya magari mawili.
Vizuri sana. Nyumba hii ina gereji la magari mawili. Vizuri sana, asante. Je, nyumba hii ina fanicha, kaka Roja? Fanicha, fanicha.
Hapana, haina fanicha yoyote.
Vizuri sana. Nyumba hii haina fanicha yoyote. Sawa.
Nyumba ni uchi.
Nyumba ni uchi. Ah, sawa. Nyumba iko uchi. Sawa sawa. Halafu tutaangalia sawa. Kodi ya nyumba hii ni shilingi ngapi? Kaka Arpad, kodi ya nyumba ni shilingi ngapi?
Kodi ya nyumba ni shilingi 40,000.
Kodi ya nyumba ni shilingi 40,000. Asante.
40.
Kwa mwezi. Na malipo ya awali, kaka Roja, ni shilingi ngapi? Malipo ya awali ya nyumba hii?
Dola na 400.
Dola 400. Asante sana kaka Arpad. Mpangaji anahitaji kulipia nini akiingia katika nyumba hii? Anahitaji kulipia kitu gani?
Mpangaji anahitaji kulipia umeme na maji.
Vizuri, mpangaji anahitaji kulipia umeme na maji. Asante sana. Basi hii ni nyumba ya Kiserian. Tutaangalia tangazo la nyumba ya pili. Tutajua iko wapi na iko vipi. Sawa. Tangazo la nyumba ya kukodi. Tangazo ni advertisement hapa. Nyumba iko katika jengo la ghorofa la Tamaa katika mtaa wa Upper Hill. Jengo hili liko kilomita 3 tu kutoka jiji la Nairobi. Nyumba iko katika ghorofa ya sita. Ina sebule, jikoni na vyumba viwili vya kulala. Ina fanicha katika kila chumba. Ina bafu moja. Kuna gereji katika ghorofa ya kwanza. Kodi ya nyumba ni shilingi 65,000 kwa mwezi au dola 650 kwa mwezi. Malipo ya awali ni shilingi 130,000, sawa na kodi ya miezi 2. Utalipia umeme na ulinzi, lakini mwenye nyumba atalipia maji na takataka.
Mwenye nyumba atalipia maji na takataka. Sawa, tupate maswali hapa, lakini kabla ya maswali kaka Roja atatusomea. Tafadhali tusomee kaka Roja.
Nyumba iko katika jengo la ghorofa la Tamaa katika mtaa wa Upper Hill. Jengo hili liko kilomita 3 tu kutoka jiji la Nairobi. Nyumba iko katika ghorofa ya sita, ina sebule, jikoni na vyumba viwili vya kulala. Ina fanicha katika kila chumba, ina bafu moja. Kuna gereji katika ghorofa ya kwanza. Kodi ya nyumba ni shilingi 65,000 au dola 650 kwa mwezi. Malipo ya awali ni dola shilingi 130,000 sawa na kodi ya miezi miwili. Utalipa umeme na ulinzi lakini mwenye nyumba atalipa maji na takataka.
Asante sana. Utalipia umeme na ulinzi, lakini mwenye maji atalipia maji na takataka. Mwenye nyumba atalipia maji na takataka. Asante sana. Sawa, tutaendelea hapa. Katika aya ya kwanza, nyumba hii iko wapi kaka Arpad? Nyumba hii iko wapi?
Nyumba hii
Ndiyo.
iko katika mtaa wa Upper Hill.
Vizuri, nyumba hii iko katika mtaa wa Upper Hill. Vizuri. Kaka Roja, nyumba hii iko katika ghorofa ya ngapi? Ghorofa ya ngapi?
Ghorofa ya sita.
Ghorofa ya sita. Sawa, nyumba hii iko katika ghorofa ya sita. Vizuri sana. Kaka Arpad, kuna vyumba gani katika nyumba hii? Kuna vyumba gani katika nyumba hii?
Katika nyumba hii kuna vyumba viwili vya kulala na ndio labda sebule. Sebule is not a room in Kenya.
Yeah, living room, sebule.
Sebule, yeah. No, not a room in Kenya. I'm saying it's room, so we can add.
Yeah, it's a room.
Living room. Yeah, living room.
No,
Sebule. Living.
okay, but we can add to the number of the rooms.
Ndio.
Normally, when someone is looking for a house, the person can say, ninatafuta nyumba yenye vyumba viwili vya kulala, two bedroom. So he keeps in mind that that room has two bedrooms and it has a living room and it has a kitchen.
Okay, but your question was that how many rooms there are.
Yeah.
So then jibu ni kuna vyumba watatu.
Vyumba vitatu, hebu tuangalie. Moja,
Moja sebule.
Mbili,
Ina sebule.
Vyumba viwili,
Ndio.
Vyumba viwili vya kulala. So four rooms, right? Vyumba vinne.
Oh, jikoni you call room?
Ndio.
Okay. They don't call room jikoni.
Just the rooms, vyumba tofauti, yani.
He knows. He knows.
Yeah, sawa, okay.
Choo, choo is also room then.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Ni bafu.
Bafu hapana. Okay, ni chumba kidogo lakini we normally don't count it like unafahamu kaka Arpad?
Unafahamu what?
Do you understand like the jiko ne, bafu we don't include it when you are counting.
Ah, ndio. Sawa.
Yeah, some few months ago, I included it in one of the texts. We had an argument with Kaka Roger in our beginners course.
You what?
We had argument with Kaka Roger in our beginners course when I included bafu as one of the room.
Yeah.
We removed it here. Okay.
So I don't know why Kaka Roger didn't exclude jikoni.
No, I didn't exclude. I include jikoni because the jikoni is normally what you when you're renting a place or somewhere, kitchen is counting as a room, but where you go shitting, that's normally not counting as a room.
Yeah.
You don't mention to the toilet.
Yeah. Okay.
Yeah, sawa, asante. Kaka Roger, je, nyumba hii ina fanicha?
Ndio, ina fanicha katika kila chumba. Yeah.
Vizuri, vizuri sana. Asante kaka Arpad. Nyumba hii ina, je, kuna gereji katika nyumba hii? Gereji.
Nyumba hii kuna gereji katika ghorofa ya kwanza.
Vizuri sana. Nyumba hii kuna gereji katika ghorofa ya kwanza. Kodi
Ghorofa ya sorry, ghorofa ya kwanza is ground floor,
Yeah, first floor, first floor.
but ground floor.
So yeah.
Ndio.
Okay. So it depends. In UK, I think they use first floor. We have some use first floor as the ground floor. Others they start from like the second floor. They count it as first floor apart from ground floor.
But there are no steps.
Kuna.
Kuna
Yeah, kuna. Ndio.
kuna steps for the garage.
Kuna, I think there must be a ramp or something for the cars to go there. Yeah. Tunaweza kusema kuna kifaa cha kupandisha magari. Kodi ya nyumba hii ni shilingi ngapi kaka Roger? Kodi ya nyumba hii ni pesa ngapi?
Sawa, kodi ya nyumba ni shilingi 65,000.
Vizuri sana. Kodi ya nyumba ni shilingi 65,000. Malipo ya awali kaka Arpad ni shilingi ngapi? Malipo ya awali.
Malipo ya abili nyumba hii ni shilingi 130,000.
130,000. Asante sana. Hii ni sawa na kodi ya miezi miwili. Mpangaji atalipia nini na nini kaka Roger? Mpangaji atalipia kitu gani na gani?
Atalipa umeme na ulinzi, lakini mwenye nyumba.
Ndiyo, atalipia umeme, umeme na ulinzi.
Yeah, atalipia umeme.
Ya, umeme na ulinzi, sawa. Mwenye nyumba atalipia maji na takataka. Sawa sawa, vizuri. Sasa tutaangalia hapa, tutateremka chini kidogo na tutateremka chini kidogo na tutaweza kuangalia katika majedwali haya. Katika majedwali haya tutaandika unapenda nini kuhusu nyumba ya Kiserian? Hupendi nini kuhusu nyumba ya Kiserian? Okay. Unapenda kitu gani kuhusu nyumba ya Kiserian? Na vile vile hupendi nini kuhusu nyumba ya Kiserian? Nyumba ya Kiserian. Okay, tutapata hapa.
Ninapenda.
Okay, unapenda kitu gani kuhusu nyumba ya Kiserian, kaka Arpad?
Ninapenda nyumba hii ina ghorofa moja tu.
Ah, sawa, ina ghorofa
Ghorofa moja.
Moja tu, sawa. Kaka Roja, unapenda kitu gani kuhusu nyumba hii ya Kiserian?
Ninapenda kuwa iko nje kidogo ya Nairobi.
Ah, sema tena, sema tena. Iko
Iko nje kidogo. It's not so near. It's a bit far from actually Nairobi. It's a little bit outside, so that's why I like it.
Okay, iko nje.
20, yeah, 10, 22 kilometers. Or kilometer 22, it's like 200.
Ah, vizuri. Iko nje kidogo ya Nairobi. Yeah.
What if that's not okay? I will go for the rooms. I will say ninapenda nyumba no, maybe that one. Ninapenda vitatu vya kulala.
Vyumba vitatu vya kulala.
Maybe that's why I like it. It has three bedrooms.
Okay, asante, nitaandika hiyo. Vyumba vitatu vya kulala. Kaka Arpad, unapenda kitu gani kingine kuhusu nyumba hii?
Nyumba hii ninapenda nyumba ni mafuu.
Nyumba ni nafuu.
Bei kodi ya nyumba ni mafuu.
Asante sana. Kodi ya nyumba ni nafuu. Asante sana. Tutaandika hapa chini kodi ya nyumba ni nafuu. Okay, tutaandika hapa kwanza. Kaka Roja alisema iko nje kidogo ya Nairobi. Kaka Roja, wewe hupendi kuishi Nairobi?
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini? Ina vyumba vitatu vya kulala. Ina vyumba vitatu vya kulala. Una familia kaka Roja?
Kwani.
Oh, unataka kulala vyumba vitatu leo hapa, kesho utalala chumba kingine. Asante, vizuri sana. Kodi ni nafuu. Tutaandika hapa kodi ni nafuu. Kodi ni nafuu. Asante. Kodi ni nafuu. Okay.
Nyumba karibu barabara.
Ya nyumba iko karibu na barabara. Nyumba iko karibu na barabara. Vizuri sana. Asante. Kitu gani hupendi?
Iko gereji,
Sema?
Iko gereji ya magari mawili.
Ah, ndiyo, kuna gereji. Kuna gereji ya magari mawili. Asante sana. Kuna gereji ya magari mawili. Sawa sawa. Okay, tutaangalia hupendi kitu gani kuhusu nyumba hii? Hupendi nini kuhusu nyumba hii ya Kiserian? Kitu gani hupendi kuhusu nyumba hii? Ah, sawa, tuangalie.
Nyumba iko uchi, haina fanicha.
Nyumba haina fanicha, sawa.
Ndio, ndio.
Kitu kingine? Kitu gani kingine hupendi kuhusu nyumba hii ya Kiserian?
Uli utalipa umeme na maji.
Utalipia umeme
Na maji.
na maji.
To pay extra for water, that's, sometimes it's included.
Ya, kweli kweli, asante sana.
Hakuna bafu?
Hakuna bafu. Kuna nyumba ina bafu mbili.
Kuna au hakuna?
Kuna bafu mbili.
Ina bafu mbili, ndio.
Ya, nyumba ina bafu mbili. Ah, sawa sawa. Nyumba ina bafu mbili. Okay, vizuri. Basi tutaandika tu haina fanicha, utalipia umeme na maji. Sawa sawa. Ah, sawa, tutaendelea basi, tutaendelea na nyumba nyingine ambayo ni ya ndiyo kaka Roja.
Nyumba iko karibu na barabara. It's a spelling mistake on the other side there.
Ah, okay. Asante sana, asante.
For barabara.
Karibu na bara. Sawa sawa. Barabara. Ah, asante sana, asante sana. Sawa, vizuri. Nyumba haina fanicha, utalipia umeme na maji. Asante. Tutaangalia nyumba ya Upper Hill. Unapenda kitu gani kuhusu nyumba hii ya Upper Hill? Tuangalie nyumba hii ya Upper Hill iko hapa. Sawa sawa, tuweze kuangalia.
Nyumba hii si mrefu zaidi nyumba moja.
Si mrefu zaidi?
Zaidi nyumba tatu si mrefu kutoka Nairobi.
Okay. Si mbali kutoka Nairobi.
Is not far than the other one.
Okay, si mbali kutoka Nairobi. Yeah.
Mbali? Ah, okay, si mbali.
Si mbali kutoka Nairobi. Ama unaweza kusema iko karibu na Nairobi.
Imo, imo.
Kilomita 3 tu.
Yeah.
Najua kaka Roja hapendi hii. Karibu na Nairobi, hapana. Aha, kitu gani kingine? Hebu subiri.
Nini
Kaka Arpad, unapenda kwamba nyumba hii iko karibu na Nairobi?
Unapenda nyumba hii? Ndio. Nyumba Unapenda, ninapenda mtaa.
Ah, sawa. Mtaa. Okay, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Okay, kitu gani kingine? Tuendelee.
Hakuna tafuta. No other.
Hakuna nini?
Hakuna tofauti. No other positive.
Oh, come on.
Yeah, you have?
Ndio.
Sema.
Ninapenda iko katika ghorofa ya sita. That makes me feel safe if it's on the sixth floor, you know? Even if you take the stairs or the elevator, there are no one that's gonna attack me at night. It will be so safe.
Ndio, ndio, ndio. So,
Iko?
Ndio, mwalimu, iko katika ghorofa ya sita.
Yeah, ndio, iko katika ghorofa ya sita.
We are talking about Nairobi, Apad.
Ah, sawa.
Pole, pole, mwalimu.
Ah, sawa, iko katika ghorofa ya sita. Ah, vizuri sana, vizuri. Ah, kitu kingine?
And ninapenda kuna gereji katika ghorofa ya kwanza. At least you have the garage under your house where you live and it's guarded. So I think that's also a positive thing.
Yeah, kuna gereji katika ghorofa ya kwanza. Asante. Asante sana. Kuna gereji katika ghorofa ya kwanza. Ndiyo.
Siandika kuna askari.
Askari.
Askari. Security guard.
Yeah.
Ya. Nadhani kuna askari. Lazima kuna askari.
Lazima.
You will find a Masai boy with a little stick.
And the dog.
Yeah. Pole, pole.
Eh,
Sorry, I feel like this is going to be stigma, like we are generalizing things. Pole, I'm so sorry, Mwalimu.
No, hapana.
You know.
Masai wanajua kuchunga kazi yao, wanajua kuchunga kazi yao.
Yeah.
Yeah, ndiyo.
But Kaka Roger thought that Gorofa Sita is enough without askari. Not.
No, but to be honest, Apad, to be honest, when I looking for Airbnb, I don't want to have it on the ground floor. I prefer having it a bit up because you never know who will visit you from the balcony.
That's true.
You never know.
Sawa, sawa.
As a tourist, I prefer staying a bit higher up in some ghorofa, to be honest.
Ndiyo, asante.
Maybe if I was like Mwalimu, strong enough, I could fight back. But for me, I can't fight back.
You need to go to the gym. Unahitaji kwenda kwenye gym.
Do you? Do you? You're right. Do you?
Okay, hupendi nini kuhusu nyumba hii ya Upper Hill? Hupendi kitu gani kuhusu nyumba hii?
Mpesa, oh my God, shilingi.
Upende ni ghali sana.
Malipo.
Ni ghali.
Iko Kuna, how you say, ni ghali.
Ni ghali. Ni ghali.
But Mwalimu, I try to say in Mombasa this word rally and they stick to gali. So
Yeah, it's ni ngumu kidogo kutamka. Even the word ghorofa. You see this ghorofa? Most people say gorofa, but the pronunciation is not gorofa, it's ghorofa. Ghorofa. Just the letter is Arabic. This one is from Arabic. Ghorofa.
And rally also.
Yeah, ghali as well. Ghali.
Good. So this is official ghali.
Yeah, ghali and ghorofa. Ndio.
Asante.
Sawa. Nyumba ya Upper Hill ni ghali. Ni ghali sana.
Hapendi ina bafu moja tu.
Ina bafu moja, aha, ina bafu moja tu. Asante, ina bafu moja tu. Ndio. Kaka Roger, anything? Kitu gani kingine?
Yeah, sipendi malipo ya awali because for me it's like one, if you have one deposit, like one rent, but why are they here in this advertising asking for two rents? I think that's a little bit too much, to be honest.
Yeah, okay. Malipo ya awali ni ya miezi miwili, kweli.
Yeah.
But they are asking 2 month rent and 1 month deposit.
No, Pole.
Or what?
They are asking for 2 months.
But ya na kodi ya miezi miwili. So they are asking 4 months, no?
No, no, not 4 months. It's sawa na means a similar equal to. Sawa na means equals to a rent of 2 months. So the deposit is equal to the rent of two months.
Equals.
Yeah.
Okay, sawa na kodi means sawa na means equals.
Yeah, equals to.
Okay.
And that's, I think, is a negative thing for me then. But one, I have no problem because if I misbehave, they have the right and they have one month to put me on the street. But I don't see the reason for them to keep to put me on the street and then have one extra month for themselves.
Ah, ndio.
But that's me. You know, I'm not a businessman. Appa is the businessman.
Yeah, ndio.
Sawa, nitaandika hapa. Tutaandika tu hapa kidogo. Nyumba ya Kiserian, unapenda kwamba nyumba si mbali kutoka Nairobi, iko katika ghorofa ya sita, alafu kuna gereji ghorofa ya kwanza. Kuna gereji katika ghorofa ya kwanza. Kuna gereji katika ghorofa ya kwanza. Asante sana. Halafu umesema hupendi kwamba nyumba hii ni ghali, ni ghali sana. Sasa mimi nashangaa, ina bafu moja tu. Malipo ya awali ni ya miezi miwili, ghali tena. Hey. Ni ya miezi miwili. Asante sana. Ndiyo kaka Roger, unasema nini?
Is this a special reason for, or is it common everywhere in Kenya that you pay like two deposits? Is there a reason for that? Because they want you to be a guest that rents for a longer time because they don't want to have people changing, changing, changing. Is that the reason behind they asking for two deposits? Or I can't understand the reason why they ask for two deposits.
Yeah, most of them are asking for two deposit because they don't want people to change frequently. They come and they move. You see, that's why they have to put three deposits. Even some of them are two deposit, other are three deposits.
Really?
Yeah, ndio.
Yeah, but mwenye anahitaji kulipa wakala wa the agent, wakala wa nyumba.
Yeah, Wakala wa nyumba. Sawa, kweli kweli. Sasa tutaangalia okay, tutaangalia hapa katika majedwali haya, andika mambo ambayo unapenda, mambo ambayo hupendi kuhusu nyumba hizi mbili. Okay, sasa tutaangalia ungependa kununua nyumba gani? I think the question, I didn't write that question. Okay, wewe ungependa kuishi katika nyumba gani? Tupatie chaguo sasa. Unachagua nyumba gani sasa kati ya hizi mbili? Tupate kaka Roja tuambie unachagua nyumba gani? Kaka Roja, wewe ungependa kuishi katika nyumba gani?
Kitani. The
Nyumba ya Kiserian ama nyumba ya Upper Hill? Yeah, from this observation.
Kiserian.
Kiserian. Aha, sawa sawa. Nyumba ya Kiserian. Sawa, hii hapa. Na kaka Arpad, wewe je, ungependa kuishi katika nyumba gani?
Hakuna nyumba hii. Ninapenda kuishi kwenye Nairobi Centrum.
Ah, Nairobi Central.
Central Nairobi.
Katikati mwa mji, katikati mwa mji.
Labda West End.
Yeah, unaweza kuangalia.
Katika mji, yeah, in the town.
Ah, sawa sawa, katikati ya mji ndio. Ni tofauti kidogo. Mimi hapa ningependelea kuishi lakini ningependelea kuishi pia hapa Upper Hill, lakini ni ghali, ni ghali kidogo. Kiserian ni mbali sana na Nairobi, na ukitaka kwenda pengine shughuli Nairobi ni mbali sana, mbali sana, lakini hapa Upper Hill ni karibu na Nairobi, lakini ni ghali. Sasa sijui nitachagua gani. Mimi pia nitachagua tu Kiserian, nyumba ya Kiserian ni nafuu. Ya, ndiyo, nyumba hii ni nafuu sana na kuna vitu vizuri hapa. Kodi ni nafuu, iko karibu na barabara.
Which you choose?
Ndiyo.
Unachagua gani?
Ya, Kiserian, Kiserian.
Kiserian.
Ya, hata kama ni ghali.
Nataka kutembelea lakini kuishi nye.
Nini?
If you live there, but if you live there, you can easily go and visit, you can go and visit Nairobi and go back where you live.
Ya, ndiyo, ndiyo. Unaweza kutembelea halafu unaishi, unaweza kutembelea Nairobi pengine wikendi,
Ndio.
halafu unarudi nyumbani. Sawa sawa, vizuri sana. Je, kuna swali lolote mngependa kuuliza pengine mkitaka kununua nyumba huku Nairobi? Mngependa kuuliza swali gani? Yeah, also just another precaution. Maybe when you're looking for apartment, we have the sites. We have Jiji, we have yani kuna Jiji, we have other online sites. So you need to be very careful wakati wewe unatafuta nyumba ya kupanga, kwa sababu kuna wajanja. You know wajanja, kaka Arpad?
Wajanja.
Yeah, wajanja are conmen.
No, I don't know what is that. Someone cheating.
Yeah. Wajanja, someone tricky, tricky.
Fake, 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 fake.
Yeah.
And you pay for the address or seeing, and it's not.
Yeah. You know what? When I was trying to look for apartment back then, you find there very nice apartment listed with the very, very crazy offers, like Let's say 8,000, 16,000 for nyumba ya chumba kimoja cha kulala, one bedroom. So you call the person, they say, oh, the house is almost being taken. So someone else is already came to ask for the house. So maybe you can make some deposit and you come to view the house. So you wonder, you pay, you haven't seen the house. So once you pay, the person blocks you and will never contact you. And if you insist on seeing the house, he say you need to pay first before you come and see. You see, that's the problem. So that's why you need to be very careful when you're looking for apartment. Look for legit persons. Yeah. Also, these houses that you can, the shops or the rooms you use to for business, you can rent somewhere that is already sold. And the next day you find goons have attacked your business and they have taken all the things out because that part has been sold out. Ndio kaka Roger?
Goon. Yeah, this is interesting. Can you tell us the Swahili names for example, because when I was checking around in Mombasa, they asked me, oh, you want a studio or you want that and that. Is there a local name for different studio is where you can sleep and stay over the night and where you can use business in the ground floor? And do you have different name of the rooms or the places? Or you say studio also in Swahili?
In Swahili, normally these words are very new to Swahili culture, but we have other terms. We also use studio here in Nairobi. People use studio. But in Swahili, we just say chumba kimoja, chumba kimoja. Just specify chumba kimoja. We describe the room just with the words chumba kimoja kidogo.
Okay. But if I'm just looking for a room to rent, because I also hear some of my friends, they don't have their own, they're just renting a room in someone else's home. What do you call that? What do you call that when you stay rented house?
Yeah, you share the sharing any, or maybe you say hosting.
Yeah.
Yeah, it's very common here in Nairobi sometimes, especially in Karen here. Students, they could go to someone's house and they rent, they live in one of the rooms there.
Exactly.
Yeah, ndiyo. Sawa sawa basi. Any other question? Kaka Arpad, karibu sana tafadhali, karibu.
When mtu inaishi kwenye chumba moja katika apartment, kodi ni gani?
Ndiyo, chumba kimoja kidogo kama studio, kodi inategemea na sehemu ya Nairobi. Kwa mfano, sehemu ya South B ambayo niliishi zamani 2022, South B Nairobi, kodi ni shilingi 16,000. Chumba kidogo studio kina jikoni ndani, jikoni sita, jikoni, mahali pa kupikia na kuna bafu ndani, yani chumba kidogo tu.
So bei gani ni how much?
elfu kumi na sita, 16,000 katika South B, lakini unaweza kupata kutoka 8,000 hadi 16,000, in between 8,000 hadi 16,000.
8,000, 4,000 and six, 8,000 and 16,000.
Elfu 8,000, 8,000. Ndiyo.
Asante.
Ndiyo, ni studio apartment. Ni chumba kidogo tu, ni cha wanafunzi wa chuo kikuu ama watu ambao hawajaoa. Yani mtu ambaye hana familia kubwa anaweza kukaa pale, lakini ya ni ndogo kidogo, ni ndogo sana, ndogo sana.
Chumba Na chumba kidogo ni gani?
Chumba kidogo.
Na bei ni gani chumba kidogo?
Yeah, nimesema ni 8,000 hadi 16,000.
8,000.
Yeah.
16.
Lakini inategemea sehemu, it depends with the location, inategemea sehemu.
Ndio.
Ndio. Sawa sawa basi, asanteni sana. Sisi tutaweza kukutana siku ya Jumatatu na nimerekodi darasa hili, nitatuma linki na mtaweza kutazama tena. Siku ya Jumatatu tutajifunza kununua nyumba ya mazungumzo ya kununua nyumba hapa, mazungumzo na wakala wa nyumba, yani kutafuta nyumba ya kupanga.
Asante.
Tutaangalia hapa. Nadhani mtu huyu alienda kununua nyumba ya Kiserian. Hamna shida. Sawa, asanteni, tutakutana Jumatatu.
Asante.
Asante, asante, kwa heri, kwa heri.
Asante. Asante. Kwaheri, kwaheri.
Asante,
Wikendi njema.
asante sana, nawe pia.